Wama anta bimuuminin lana, kwa hakika sisi tunaamini, wewe hutuamini sisi. Walau kunna sadiqin, hata kama sisi ni wa kweli, lakini wewe hutuamini. Hii ni pointi ya kwanza. Wewe umeshasema ndugu yetu kaliwa na mbwa mwitu. Nani aliyokwambieni sisi au mimi siwaamini? Shafahamu eh? Ehe. Walau kunna sadiqin, hata kama sisi ni wa kweli. Ailasta bimusaddiqin lana fi hadhihi almaqala, tunajua kwamba wewe hutuamini kwa maneno haya. Walau kunna fil waqi'i sadiqina, hata kama katika uhalisia sisi ni wa kweli. Fakaifa wa anta tattahimuna, vipi tena utuamini hali ya kuwa wewe unatutuhumu sisi eh? Tumefahamiana. Wa ghairu wathiqin biqaulina, na wewe huziamini kauli zetu. Mfasiri anasema wa hadha alqaulu minhum, hii kauli walioisema ikhwatu Yusuf yadullu, inafahamisha alal irtiyabi, wao wenyewe washajishtukia, wao wenyewe washakuwa na shaka, nani aliyewambia kwamba mimi siwaamini? Lakini wao wenyewe tayari wameshajishtukia. Tunafahamiana. Ndio wazee wetu wa zamani husema njia ya muongo fupi, yani muongo yoyote yule. Alafu muongo anakuwa mtu mpumbavu, yeye mwenyewe anajua anaongopa. Maana yake ukijua wewe mwenyewe maneno unayosema ni uongo, maana yake pia na wewe mwenyewe unajiongopea, alafu unawaongopea na watu wengine. Na bahati mbaya sasa, wale unaowaongopea wanakujua na wao kwamba wewe unaongopa. Allahu akbar, fedheha kubwa eh? Wewe mwenyewe unajua kwamba unasema uongo, maana yake ukiongopa unajua mimi naongopa eh? Kwa hivyo unajiongopea wewe mwenyewe, alafu na watu wanakujua kwamba wewe unasema uongo, basi uoni haya kwanza kujiongopea mwenyewe, alafu kuwaongopea watu wanaojua kuwa wewe ni muongo. Sawa. Alaikum bisidiki wa iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujur. Mtu akiwa muongo lazima awe muovu. Wa innal fujura yahdi ila nnar, waongo wote wanakwenda motoni, na hasa wale wanaoongopa hali ya kuwa wanajua wao wenyewe, mimi ninaongopa, anakwenda motoni. Umefahamu? Tayib, wama anta bimuuminin lana, wewe hukuwa mwenye kutuamini sisi, wanasema ndugu hao, walau kunna sadiqin, japo sisi tunasema kweli. Wajau, na walikuja ikhwatu Yusuf ala kamisihi, ala kwa maana ya maa kamisihi, walikuja pamoja na kanzu ya Yusuf, bidamin kadhibin, wakiongozana na damu. Ile damu yenyewe binafsi inasema uongo kwamba hawa wanaongopa. Hiyo kadhibin, ukenda katika sherhe kaiandika kadhibin, ile damu yenyewe inakadhibisha kwamba hawa ni waongo. Ushafahamu kwa nini inasema uongo? Inasema uongo kwa sababu mbwa mwitu hana ihsani hiyo, anapomkamata mtu amvue kanzu yake isichanike, badala yake ipakae damu tu ya huyo mbwa mwitu.
Alafu mbwa mwitu waondoke na mtu wao waje kuchukua kanzu ikiwa mzima, bidamin kadhibi, eh? Hivyo ndivyo Mungu asivyowaongoza waongo. Waongo siku zote wanakwama tu, ushafahamu? Tayib, wajau, wakaja ikhwatu Yusuf ala kamisihi, pamoja na kanzu ya Yusuf, bidamin kadhibin, na damu ya uongo. Aijau ala thaubihi bidamin kadhibin, usifa bilmasdari hiyo kadhibin mubalaghatan, kwa ajili ya kutilia chumvi, kaannahu, kama kwamba nafsul kadhibi wa ainuhu, nafsi ya uongo, ile damu yenyewe ni nafsi ya uongo na aini ya uongo. Ushafahamu? Tayib, qala Ibn Abbasi dhabahu shatan, hawa vijana walijipanga, walichinja mbuzi bwana kama wa udhihia, walatahu bidamiha alqamiswa, wakaipaka ile kanzu ya Yusufu damu ya yule mbuzi. Falamma jau Yaquba, walipokuja kwa mzee Yaqub, qala, akawambia baba, kadhabtum, nyinyi mmesema uongo. Lau akalahu dhiibu, lau mwanangu angeliliwa na mbwa, la kharaka alqamisa, lazima mbwa mwitu angeliichana hii kanzu. Basi mbwa mwitu awe na akili ya kuivua kanzu yote. Ndiyo Mwenyezi Mungu anavyowaumbua waongo. Umefahamu eh? Hakuachii vipengele vyote, anakufikisha mahala kuna kipengele kinakuja kinakupotea. Baadaye ule uongo wako ukidhihiri, ndio unaposema hapa ningefanya hivi, hapa ningefanya hivi. Na ndivyo wanavyoumbuka waongo mpaka kesho, sawa? Na wataumbuka mpaka siku ya Kiyama waongo. Umeelewa? Hapa wanaumbuka waongo, eh? Mbwa mwitu amemkamata Yusuf, lakini mbwa mwitu kwa ihsani kamvua kanzu yake Yusuf, badala yake ile kanzu tu imepata damu, lakini haikuchanika hata mahala pamoja. Mbwa mwitu mwenye makucha, mbwa mwitu mwenye mameno, vipi isichanike kanzu? Sawa? Yani kama kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatusomesha huo ndio mwendo wa dunia, eh? Ndio maana nahanu nakusu ahsana alqasasi bima auhaina ilaika wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Nini unasomeshwa Muislamu? Waislamu tunatakiwa kuaminiana, lakini watu wengine sio waumini. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia injaakum fasiqun binabain, mtu yoyote ambaye munamuona hayuko sawa katika imani akakuleteeni taarifa fulani, injaakum fasiqun binabain fatabayanu, kwanza tafuteni ukweli. Sawa, antusibu qauman bijahalati, eh? Msije mkawavamia watu kuwazungumza vibaya wakati hamjajua uhalisia na ukweli. Mwishowe fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mtakuja kujuta. Uislamu unatuelekeza hivyo. Kupitia aya hii tunafahamu, au kisa hichi tuliwaona ndugu wa Yusufu waliapa, eh? Kumbe viapo vingine ni viapo feki, Hata kama watu watasema wallah, hata kama watu watasema billah, hata kama watu watasema tallah, hata kama watu watanyanyua misahafu, sio viapo hivyo vyote ni vya ukweli, na wakati mwingine dunia inashuhudia hivyo. Lakini kadhalika watu wanaposema habari fulani, kwanza uwe makini kuzifuatilia hizo habari. Sio kila wenye kusema huwa wanasema kweli. Sawa. Tai kala, mzee anawambia, bal sawalat lakum anfusukum amra, hapa hapana ukweli wa kuliwa Yusufu na mbwa mwitu. Nafsi zenu zimekushawishini kufanya jambo lililokuwa sio la kheri kwenu nyinyi na kwa Yusufu. Nafsi zenu, nafsi ni kitu kibaya, eh? Mzee anawambia wanawe. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ndiyo ametwambia, dhabahu shatan walatahu bidamiha alqamisa falamma ja'u Yaquba qala kadhabtum law akalahu dhiibu, kama angeliliwa na mbwa mwitu la kharraqa alqamisa, angeliichana kanzu. Waruya, pamepokelewa annahu qala, kwamba mzee Yakubu aliwahi kuambia wanawe, ma ahlama hadha dhiibu, ni ulioje upole na ukarimu wa huyu mbwa mwitu. Ni mbwa mwitu mkarimu kweli kweli, ni mbwa mwitu mpole mwenye ihsani kweli kweli. Anasema mzee Yakubu kuambia wanawe, akalabeni, mbwa mwitu amemla mwanangu, lakini walam yashuka kamisahu, hakuipasua kanzu yake. Huyu mbwa mwitu hapana, huyu ni mbwa mwitu mkarimu sana. Sawa. Tai, kuna mambo huwa hayasemeki, lakini wakati wa vipindi vya hizi ligi za bara la Afrika, Champion League zinaitwa, wale wasemaji wa Simba na Yanga wale huwa wanasema maneno mengi kuihusu Simba na kuihusu Yanga. Labda mashabiki wa Yanga ndio walioturoga sisi tukafungwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Wengine wanasema sisi tumehama, tumekuja Guantanamo Bay, yani Zanzibar, kwa sababu wale wa Simba ndio wanaoturoga. Nikisema Simba na Yanga, wewe akili yako najua ishakwenda mbele. Kwa hivyo huwa wanasema maneno wasikuaminishe maneno yale ya kishabiki, ukadhani kweli Simba wamefanya hivyo au Yanga wamefanya hivyo. Umefahamu eh? Wakati wengine huzungumzwa wamefanya mambo machafu, pengine katika mambo ya maslahi. Ushafahamu? Ikhwatu Yusuf wao, eh? Haya, tunaendelea. Qala, baba anawajibu wanawe, suala mlilosema siyo kweli, bal lakini ukweli, sawalati lakum anfusukum amra, nafsi zenu zimewapambia jambo hili. Aizayanati lakum anfusukum amra fi Yusufa walaisa kama zaamtum, lakini ukweli si kama mulivodai, anna dhiiba akalahu, kwamba mbwa mwitu amemla mtoto wangu, eh? Tunafahamiana pamoja. Anna dhiiba akalahu, kwamba mbwa mwitu amemla mwanangu. Tuko wapi? Fasabrun jamilun, mzee anasema kitu kilicho kizuri ili kufikia mafanikio, sabrun jamilun, fa alayya sabrun jamilun, ni juu yangu kujilazimisha na subra zilizokuwa nzuri. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ipi sabrun jamili aliyoizungumza huyu mzee?
Akasema Bwana Mtume ni ile subra isiyokuwa na papara ndani yake, hiyo ndiyo sabrun jamilu. Muislamu anapofikwa na tatizo lolote, haya ndiyo maneno ya kusema, imma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun au sabrun jamilun. Sawa. Subira Waislamu, Allah katika Al-Baqara anatangaza wabashiri sabirina, wape habari njema wale wote watakaokuwa na subra, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa. Tayib, katika Suratul Hujurati wale waliokuja kwa Bwana Mtume sallam wakawa wanamwita nyuma ya madirisha au nje ya nyumba, Mwenyezi Mungu anawaambia walau annahum, lau vijana wale sabaru, wangelisubiri hata taharuja ilaihim, mpaka Mtume akatoka na kuwauliza mahitaji yao, lakana khairan lahum, ingekuwa kheri kufanya hivyo. Kwa hivyo subra ni kheri, imekuja katika hadithi as-sabru dhiyau. Ukiwa na subra katika jambo lolote, ile subra itakupa mwangaza, nini nifanye. Usikurupuke tu unapovamiwa na jambo, kuwa na subra kwanza, alafu ile subra itakupa njia na mwanga wapi upite. Tumefahamiana? Tunafikwa na mambo ya kukera majumbani mwetu. Wakati mwingine wewe ushaamini, mie mke wangu huyu tena wakufa na kuzikana, tushazaa watoto 6, aende wapi huyu? Unajimaliza kwa mapenzi kwake, pengine umeamua kumwekezea, Mungu kakupa neema, basi mke wangu ngoja na wewe nikujengee nyumba kwa jina lako hasa. Unatia waya za kuzuia mbu, yeye siku hiyo ndo anakwambia unajua tumeishi kwa mapenzi sana, lakini kuanzia wiki hii na kuhisi unanuka, hata sikupendi. Nyumba ushamjengea jina lake tayari. Sasa kinachotakiwa hapo nini? Sabrun jamilun, kuwa na subra, utakuja kuona dhiau. Inawezekana huyo kapita meli 4 njiani, kamkuta mtu kamtia maneno. Ushafahamu? Tayib, Mwenyezi Mungu anatuelekeza hivyo subra Waislamu. Mzee Yakubu anawaambia wanawe, yote mliokuja kusema ni uongo, lakini mimi nitakachoishi nacho fasabrun jamil, ay amri sabrun jamil, jambo langu ni subra, ndiyo kitu kizuri, la shakwa fihi, subra isiyokuwa na malalamiko, isiyokuwa na kupiga makelele, hapana. Wallahu, na Mwenyezi Mungu peke yake, almustaanu, yeye ndiyo mwenye kutakwa msaada, ala ma tasifun, kwa haya yote mnayoyasema mimi nayafawidhisha kwa Mwenyezi Mungu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atanisaidia juu ya jambo hili. Sawa. Wallahu almustaanu ala ma tasifun, ay ala ma taqulun, ay wa huwa subhana auni, yeye ndiyo nguvu yangu, yeye ndiyo msaada wangu, ala tahmili, ala tahammuli, juu ya kubeba ma tasifuna minal kadhibi, huo uongo mulionibebesha huo, yani bila ya kupata msaada wa Mungu siwezi kuubeba, basi uongo wenu huo nitaubeba kwa sababu ninamuomba Mungu aniwezeshe. Mshafahamu uongo kitu kibaya, eh? Tafadhali mtu yoyote asituongopee. Tunaendelea, eh? Wajaati sayaratun, Mwenyezi Mungu anaacha mazungumzo ya Yakubu na watoto wake, anakwenda kuturejesha katika ghayabatil jubbi, ambako yuko mtoto wa Yusuf.
Ndiyo Allah anasema wajaati, ndiyo sayaratun, ukaja msafara, ay qaumun musafiruna, wakaja wasafiri, marru bidhalika tariqi, waliopita katika njia ile. Qala Ibn Abbas, jaa qaumun yasiruna, walikuja watu wakitembea, min Madiana, wakitoka katika ardhi ya Madian, ila Misra, wanakwenda zao Misri. Fa akhtau tariqa, wakakosea njia Fa akhtau tariqa fantalaku yahimuna, mabwana hao wakatembea muda mrefu wanakwenda wasiko kujua. Hata habatu ala al-ardi allati fiha, mpaka wakafika na kushuka katika ardhi ambayo ndani ya ardhi hiyo jubu Yusufu, kuna lile shimo la kisima ambalo Yusufu yumo ndani yake. Wakana aljubu fi qafratin ba'idatin anil Imran, shimo hili la kisima lilikuwa katika ardhi ya jangwa huko mbali kabisa na majengo ya watu. Kwa hivyo huko lilikuwa kama mji wa zamani huko kabisa, hakuna anayepita, watu wamepotea, Mungu akawaleta. Sawa, akawaleta Mwenyezi Mungu. Aya gani katika suratu Yasini? Sawa, anasema fasubhan innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa nini anakuwa na mamlaka hayo? Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, katika mamlaka yake ndiyo kwenye ufalme na utawala wa kila kitu. Hawa wameamua kwenda kumtupa mbali, wakidhani kule hatopata muokozi. Mwenyezi Mungu akampelekea watu wa kumuokoa. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ahadi yenye kutekelezeka, na isipotekelezeka Mungu yuko tayari kumuuliza. Ushafahamu eh? Na siku ya Kiyama Mungu atawauliza watu, nimetekeleza ahadi zenu? Tofauti na hapa duniani, yule anayeweka ahadi ndiyo anayesema nimetekeleza ahadi. Hapana, waseme watu waliowekewa ahadi, kweli umetekeleza ahadi. Mungu siku ya Kiyama atawauliza watu, hii pepo mmeiona? Nilikwambieni kuna pepo, huu moto mmeuona? Sawa.